Kama taifa hatuko salama, hasa kwenye kizazi hiki tulicho nacho sisi. Sisi bado tuna malengo, tuna mandoto na kila kitu. Kwa hiyo shetani anataka apige wazee, tukose watu wanaotuonya. Unajua kwa mfano mimi nikiingia serikalini afu akanipigia labda mzee Kikwete akaniambia Dennis hatuongozagi nchi hivyo. Unajua nitaogopa eh? Nitakuwa na adabu fulani. Lakini wazee wakiondoka tukabaki vijana peke yake. Nini kinatokea? Tunatunishana nini? Misuli. Mimi kama Makonda nimesema. Unafanyaje sasa? Na nafasi. Huna cha kufanya, lakini nani kumtuliza Makonda? Aliyeko juu yake kwa umri na ambaye ashakuwa kiongozi juu yake, si ndio? Kwa hivyo imagine viongozi wanavyoondoka wazee kama taifa, ni ukiwa, ni tatizo. Hii sio kitu kizuri kwenye taifa. Amen. Na maeneo yote ambayo yanahusisha kuharibu vizazi, kwa maana ya mabaa, majumba ya starehe, kuna ugomvi Mungu anafanya huko. Kuna mioto itawaka kwenye maeneo ya starehe. Watachunguza nani amewasha moto, hawatapata. Kwenye maeneo ya starehe, mikoa yote ambayo inafanya umalaya wa hali ya juu sana, watu kujiuza, mashoga na kila kitu, mastarehe ambayo imepitiliza kawaida. Unajua kuna starehe ya kawaida ile mtu anakaa, anaenda sehemu, anakula, anakunywa, anaondoka. Lakini sehemu watu wanaingia uchi. Just imagine that. Wanakaa wanacheza huko vitu vya hovyo. Na kuambia kuna ugomvi wa Mungu kwa taifa juu ya vizazi. Kwa Mungu anasema nyie viongozi hamuoni hivi vitu, hampigi marufuku. Hizi baa mnajua zilipo. Kuna kidimbwi, kuna nyingi tu zenye majina mengi mengi, siwezi kuzitaja hapa sasa hizi. Lakini nini kitatokea? Utashangaa kuna tukio linatokea tu. Unajiuliza limetokea tokeaje? Hakuna taarifa. Wakifanya uchunguzi, hamna taarifa. Nini kinatokea? Mungu atakuwa anatuma malaika waenda wanachofanya vitu tu huko. Hii ni sauti Mungu anatumia kuongea na taifa. Kemeni ama vitu, kwa sababu wanaenda kule ni watoto wetu. Unaelewa hichi kitu? Wanachuo wa Dar es Salaam, wadada, yani wanapitia mavitu ya hovyo mengi. Familia hazina hela za kutosha kuwatunza. Rafiki yake ana danga lake anamweka mjini. Anamwambia wewe njoo uvute shisha. Unakuta kabinti kachoka amekaa hapo kanavuta shisha, mimoshi inatoka puani. Unasema hiki ni kiwanda cha kuchucha mkaa sijui. Mkaa mbichi sijui. Dada mdogo miaka 20 na ngapi? Mioshi inatoka puani. Na serikali inaona hizi picha haikemei. Haikemei. Unashangaa madanguro wamekamatwa siku mbili tatu wamerudi tena. Kama taifa lazima tuwe na msimamo. Kama taifa lazima tuwe na kauli moja kwamba ikitokea kuna mtu anafanya hiki ni mahakamani moja kwa moja na hii eneo linafungwa. Ikifanyika kwenye maeneo matatu, manne, matano, taifa litajifunza, watu wataacha hizo habari. Kwa Mungu atafanya ile matukio. Tunayo ya kwetu hapa inaitwa samaki samaki. Si ndio? Si ndio? Eneo la starehe linalojulikana Morogoro ni neno gani? Lingine lipi? Mimi najua samaki samaki. Lingine? Starbucks na yenyewe kuna mastarehe, si ndio? Kwingine? Kaumba sasa eneo tu la huru. Nazungumzia maeneo ya starehe ambayo watu wanakaa, wanakunywa, wanajiuza. Yani sasa mark my words. Tarehe ngapi leo? Tarehe 3. Tarehe 3 leo mwezi wa 3 nazungumza. Mark my words. Nimekuambia ugomvi wa Mungu ndani ya taifa juu ya kizazi. Kwa sababu taifa halitaki kukemea, Mungu anatuma salamu zake. Anatumaje salamu? Anaingia maeneo ya starehe, anasababisha jambo. Vifo vinatokea ghafla. Unashangaa tu vitu vinatokea kwenye maeneo ya starehe. Hiyo ni sauti ya Mungu kwenye taifa kwamba kemeni hivi vitu, mnaharibu kizazi. Kwa sababu wewe ni rafiki yangu, mimi sina hela, wewe una hela. Na kuona umetoka jana vizuri tu, umerudi vizuri asubuhi, umevaa umependeza vizuri, umefanywa unyama huko, umepewa hela, lakini sijaona sasa, kwa sababu sijui nimefanya mwenyewe, mimi sijaona. Mimi ninachoona ni nini? Ni hela. Nitatamani, nitakufuata shoga yangu nielekeze. Tunaenda, unanitambulisha kwa tabia ya hovyo. Mdada yuko first year anajiuza. Akifika third year ana hali gani? Ametoa mimba ngapi? Ameharibika kiasi gani? Akili imeharibika, anakuwa mama wa mtu, anazaa watoto wa namna gani? Mama amedanga kuanzia akiwa first year chuoni, anakuja kuolewa kama mama wa ndoa, ana mahali ya kumlea mtoto? Hana. Nani atasimama kama hivi hapa aseme hivi, hiki ni dhambi, hiki ni dhambi, hiki ni dhambi? Atokee wapi? Kama mama mwenyewe vitu anavifanya, atatokea nani sasa? Unabii huu utatimia, utaona maeneo ya starehe kwenye mikoa na mikoa. Maeneo ya starehe kwenye mikoa na mikoa. Amen. Tunaishi hapa kwa leo, lakini nabii ziko ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, ni